Wote wa Zambia na rais wao mteule. Na tukirudi hapa nchini ni kwamba Naibu Rais William Ruto amesema hatojiuzulu kabla hajakamilisha kile anachokitaja kuwa dhamira yake kuu ambayo ni kuwainua Wakenya wa kipato cha chini. Katika kile kinachoonekana kumjibu Rais Kenyatta baada ya kumsuta hapo jana na kumwambia ajiuzulu, Ruto amesema hashiki na ataendelea na mipango yake ya kiuchumi ya bottoms up. Sikiliza.
Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumtaka naibu wake William Ruto ajiuzulu iwapo hana imani na serikali, Ruto sasa amejitokeza kusema hana mpango wala uwezo wa kuiachia njiani kazi yake ya naibu rais. Akizungumza katika mazishi ya mwakilishi wadi wa wadi ya Mahoo huko Taita Taveta, Ronald Sagurani, Ruto amesema ataendelea kutetea kile anachoamini kuwa mkondo unaofaa kuendesha nchi na kupaza sauti dhidi ya mambo ambayo hayasaidii nchi. Ruto amesema jukumu lake kubwa ni kuinua maisha ya wanabiashara wadogo nchini kupitia mfumo wa uchumi wa chini mpaka juu ambao anaendelea kupigia debe. Zaidi, Ruto ameonekana kuomba msamaha kwa waliokasirishwa na mienendo yake ya kisiasa, lakini anasema hana mpango wa kubadilisha mienendo hiyo mpaka ainue Wakenya wa kawaida kutoka kwa baa la umaskini. Amesema sio Wakenya wachache tu wana haki ya kufaidi wakati uchumi wa nchi unapoendelea kusonga mbele. Ameonekana kuwashambulia waliopigia debe ripoti ya BBI, akisema lengo lao kuu lilikuwa kujifaidi kwa kuleta nyadhifa mpya za kisiasa. Katika mkutano na wahariri wa habari huko Mombasa hapo jana, Rais Kenyatta aliuweka wazi utengano wake na naibu wake na mwandani wake wa miaka 9, huku akimtaka Ruto kujiuzulu kutoka kwa ofisi ya naibu rais iwapo hataki kufanya kazi na serikali ambayo ilimpa wadhifa huo. Kenyatta amesema Ruto anawachanganya Wakenya kwa kukosa msimamo thabiti wa iwapo ako nje ya serikali ama ndani yake. Zaidi, Rais Kenyatta alisema Ruto hana uhuru wa kuamua ni shughuli gani za serikali ataziunga mkono na kutumia kujitafutia umaarufu na gani atazipinga. Rais Kenyatta alisisitiza kuwa iwapo Ruto hapendezwi na serikali walioiunda pamoja, ajitoe na arudi kwa nchi kuwaomba kura tena. Wais Kimathi, Look Up TV kutoka Nairobi.
Utamu wa siasa huo.